So ladies and gentlemen, it's clear that Wakenya tumechoma, na hivyo basi kazi nyingi ambazo zilifaa ama zilistahili kupewa Wakenya nafasi ndani ya nitasema bara zima la Uarabuni, hizo kazi sasa hivi tunavyoongea, nyingi za hizo kazi nyingi zinaelekezwa Uganda ama zinaelekezwa Uganda. Na hivyo basi kunazo sababu sita ambazo zimetoa ama zimetolewa kwa sababu gani Wakenya wanaweza kuwekwa kando kwenye hizi ajira ambazo awali zilikuwa zinajulikana ya kwamba ni za Wakenya. Yani opportunity yoyote ambayo ilikuwa ikitokea hapo mara ya kwanza, Wakenya ndo walikuwa wanakuwa prioritized, yani Wakenya ndo watu wa kwanza ambao walikuwa wanafikiriwa in a way that kukitokea kazi immediately simu moja ambayo itapigwa ama simu ambayo itapigwa ili aje achukule nafasi sana sana ilikuwa ni Mkenya. Sasa nafasi sita ama sababu sita ambazo zimeweza kutolewa kwa nini Wakenya mpaka sasa hivi wanaepushiwa na hizi kazi. Hivyo basi watu wengi sana, percentage kubwa ya wale ambao wanaajiri watu sasa hivi wanaenda zao Uganda kwenda ajiri watu, na hiyo si kazi za nyumba peke yake wala si kazi za nje zote peke yake, japo ni kazi za nje na kazi za ndani ya nyumba za house managers that is. Na hivyo basi acha nikuelezee, nikwambia kwamba haimaanishi ya kwamba Wakenya wachukuliwi, wapo, lakini very little percentage, yani percentage ndogo ukikompare na ile ambayo ilikuwa pale awali. Pale awali East Africa nzima ama tuseme Afrika nzima, laborers wale ambao walikuwa wanachukuliwa kwa zile kazi za kawaida kama tuseme let's say security, cleaners, wale wa mjengo, ndani ya nyumba, Wakenya ndio walikuwa wanaongoza kwa hizi kazi, ama Wakenya ndio walikuwa ni wengi ambao wanachukuliwa kwa hizi kazi. So sababu ya kwanza ambayo imewekwa ni uongo wa maagent Kenya, yani uongo ambao maagent wamesisitiza ama uongo ambao maagent wanaofanya Kenya endapo watapata tenda ya kusafirisha watu kuja Uarabuni. Na una uongo huu bana unaenda ile ya kwamba mtu amelipa pesa ili aje afanye kazi fulani hapa, lakini once akishafika Uarabuni ile kazi ambayo atakuwa ameilipia sio ile kazi ambayo ataifanya. Hivyo basi yule mtu atakuwa na uchungu muhimu sana na atalalamika kwa machungu kwa ile kampuni ambayo ile kazi ambayo yafanyishwa, na ataweka complain ya kwamba kwa nini mimi nafanyishwa hii kazi wakati mimi nilifanya interview na nikalipa pesa nyingi kwa minajili ya kazi fulani, lakini sasa hii mnanipa kazi ambayo mimi sio kazi ambayo nimelipia nikiwa Kenya, ama sio kazi ambayo nilisainishia nikiwa niko Kenya. In a way that mfano rahisi, unapata mtu amelipa pesa ili aje afanye kazi ya security, once akifika hapa anapewa kazi ya cleaning, inabidi afanye. Kwa sababu gani? Hakuwa na otherwise, na kiangalia pesa amelipa, lakini yalalamika. Sasa yule mwajiri yamuonea huruma kwa sababu ya jua kabisa huyu mtu amelipa pesa ndefu ili aje afanye security, lakini mimi si security nilihitaji, ni cleaner nilihitaji, na nilimwambia vizuri kabisa yule agent ya kwamba ni cleaner nahitaji, lakini ameniletea watu ambao wako tayari kufanya kazi ya security, na mimi I'm not offering security jobs though I'm offering cleaning jobs. So it's either uchague ufanye ile kazi ya cleaning ama uamue urudi zako nyumbani ndio ukalalamike na agent wako. Aha, mtu mwingine anaweza letwa hapa akaambiwa cleaning ni kazi ya cleaning, akalipa pesa kule Kenya akawa yaja hapa. Kwa sababu gani? Hajafanya kazi ya cleaning, either cleaning girl ama cleaning boy, anything eh? Lakini akifika hapa, especially wanawake wanaambiwa tu wewe unafanya kazi ya cleaning. Akifika hapa anaambiwa ni house to house, in a way that anahitajika kukuwa house managers ambaye atakuwa na accommodation. Hizi complaints zimekuwa kibao sana, hata mimi watu kadhaa wamekuja wamelalamikia kwamba KG, mimi nikitoka nyumbani niliambiwa kwamba nakuja huku ili nije nifanye kazi ya cleaning, lakini nilipofika huku nikashangaa kuambiwa ya kwamba kazi ambayo ipo ni kazi ya house to house. Number two, hiyo number one, uongo wa maagent. Number two ni kukemboi. Wakenya tunaongoza kwa kukemboi ama Wakenya wanaongoza kwa kukemboi, especially Gulf countries, yani nchi ama nchi bara zima la Uarabuni. Wakenya ukiangalia zile namba ama wale namba takwimu inaonyesha ya kwamba Wakenya wengi ndo wanaongoza kukemboi ama Wakenya wengi ndo wanaongoza kukata ile contract ambayo before contract ishe wanatoroka pale mahali ambapo walikuwa wanafanya kazi, either ni kwa mjengo, I mean, either ni ndani ya nyumba ama ni nje kwenye kampuni, they just get away from that place na hawapeani information kwa authority ya kwamba wanakimbia. Hivyo basi kukemboi imeongoza ama kukemboi imekuwa kama sababu pia ya kupunguziwa ajira kwa Wakenya ili kuja zao Uarabuni, that is. Visa na visanga, visa na visanga, hivi ni vile vituko. This is number three, this point number three. Visa na visanga na vile vituko ambavyo Wakenya wengi sana wanavifanya once wakifika Uarabuni. Yani hata pata labda mtu akiwa Kenya alikuwa havifanyi hivyo vitu, lakini kwa sababu ile dormant, akishafika hapa anafanya vitu vya maajabu maajabu ambavyo vinashangaza watu wengi. Sasa wanaharibu ile picha ya community ya Kenya in a way that mtu akifanya kitu kibaya anaonekana kama Wakenya this is how they are, ama Wakenya hivi ndivyo wako, ama Wakenya this is the way they are living. Unapata watu mpaka wanaanza kuogopa kutafuta mfanyaji kazi kutoka Kenya, aidha ni wa kampuni ama ndo ndani ya nyumba. Unapata kupigana, watu wanapigana vibaya. Visa vingapi tumevisikia Saudi Arabia, watu wakiuana, wasichana kwa wasichana, Wakenya kwa Wakenya, Mkenya kwa yule the other guy yule aliuliwa, sijui yule Msudani mweusi yule, we had that case. Na unapata watu wanauana, na ukipata watu wameuana, wakiangaliwa makesi ikiangaliwa hivi, kunapatikana kuna Mkenya ambaye amekuwa involved. Kukunywa pombe, drinking, you know very much that kukunywa pombe especially nchi zingine za Uarabuni ni lazima ukuwe na license ambayo inakulicense wewe kukunywa pombe, na there are some places ambazo ziko prohibited ambao hauruhusiwi kunywa pombe. Lakini Mkenya ni nani? Mkenya anakunywa pombe mahali popote pale ambapo anajisikia, na hiyo basi imesababisha pia mojawapo ya kwamba inaharibu ile picha in a way that mtu anafikiria nikiitisha Wakenya kutoka Kenya waje wafanye kazi kwa kampuni yangu, this is what I'm going to get, ama hivi ndio nitapata, so acha niende zangu Uganda. Kupati, let's talk about partying. Unapata mtu ameenda kwa mastarehe zake wakati anastahili aende kazi the following day, anaenda kwa mastarehe zake the following day, ameshindwa kuingia kazi. Na hivyo basi ukiangalia wengi wao ambao wanafanya hivyo ni Wakenya. Unapata mtu ama yule mwajiri ama wale maboss ambao wanataka watu waje wafanye kazi kutoka Afrika wana avoid Kenya mostly. Kwa sababu gani? These are some of the reasons. So hizo ni sababu gani tumeongea? Tumeongea ya uongo wa maagent, tukaongea kukemboi na tukaongea visa na visanga vya watu ambavyo wanavifanya wakiwa Uarabuni, ambao baadhi yao walikuwa hata hivi vitu hawavifanyi wakiwa wako Kenya. Aha, let's talk about vacation. This is point number four, if I'm not wrong. One, two, three, four. Yes, vacation. Watu wengi sana especially wa Kenya compared to other countries ndo wanaongoza endapo wakienda zao vacation, kurudi kwa ile kazi inakuwa mwiko, in a way that either ni house managers ama ni watu ambao wanafanya kazi kwa kampuni nje kule. Mtu akienda zake vacation, some of them wanalipiwa tikiti ya two ways, yani kwenda na kurudi, lakini unapata asilimia kubwa ya hawa watu ambao wanaenda zao Kenya kwa sababu ya kwamba waende wakapumzike miezi 2 ama mwezi mmoja ili warudi, wengi wao hawarudi, na hivyo basi wanatafuta kampuni nyingine ama nchi nyingine ama wanakaa Kenya bila kurudi makwao kazini. In a way that tunapata sasa watu wengi sana, waajiri wengi pia nao wamekuwa waoga sasa, in a way that wanacheki, nikiajiri Mkenya baada ya miaka 2 itabidi niajiri tena mtu mwingine, sitaweza kuendelea na wewe. Kwa sababu gani? Wengi wao huwa hawarudi baada ya miaka 2, ama wengi wao wakishaenda zao nyumbani, to come back it's not easy. Demonstration, that's point number five. Demonstration sana sana hii unaipata iko kwa wale wafanyaji kazi ambao kwenye kampuni, wafanyaji kazi ambao kwenye kampuni ambao ni wa Kenya, most of them sometimes they do demonstrate ama wanafanya mgomo baridi tunaita, in a way that wanaamka na wanaweza kuelezana wenyewe kwa wenyewe ili wasiende kazini kwa minajili ya sababu fulani na sababu fulani, something like kugoma kwa sababu either mshahara haujaongezwa ama kugoma kwa sababu ya kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinaendelea kazini. Yes, it's right as well, lakini sasa kama tunavyojua Uarabuni, nchi nyingi za Uarabuni sana haziruhusu migomo, zinaruhusu wewe uka make complaints ili complaint yako iweze kushughulikiwa na authority, lakini migomo hairuhusiwi. Sasa unapata Wakenya wengi sana baada ya investigation ikishafanywa, endapo kutakuwa kuna mgomo kwenye kampuni, wakiangaliwa wale ambao wameanzisha, unapata ni some of Kenyans ambao wameanzisha ule mgomo, na endapo utapata wale ambao wamekataa kwenda kazi kwa sababu ya mgomo, utapata nchi zingine kama wa Uganda, nchi zingine kama Ethiopia wameingia kazini, lakini utapata Wakenya wamefanya nini? Wamekaba, hawataki kwenda kazini. So that's number five as well, na hiyo ni sababu mojawapo ambapo unapata waajiri wanafanya nini? Wanatafuta watu wa kwenda Uganda, na Wakenya wanafanya nini? Wanawekwa chini. Complaints of salaries, complaints of salaries, that's number four, number six I mean, now that's the last point ambayo tutaongelelea leo hapa, kucomplain ama kulalamika kwa mishahara. Unapata Wakenya wengi sana ndio watu ambao wanalalamika kwa mishahara yao kwa zile kazi ambazo wanazifanya, wakati kabisa waajiri wao wanajua wazi kabisa, wewe before upande ndege usafiri uje zako Arabuni, nilikupa contract ama nilikuonyesha contract, nikakwambia unakuja kwa kampuni yangu na hii ndio pesa hii na hii na hii ndio unapaswa au unastahili Kulipwa na ukakubali, ukaweka sahihi, ukalipa tikiti, ukasafiri, na sasa tunafanya kazi na wewe. Baada ya miezi 3 4, unaanza kuniambia maisha ni magumu, kwa hivyo nafaa kuongeza mshahara. In a way that tunapata wengi wao ni Wakenya ambao wanalalamika kila wakati wakilalamikia kuongeza mshahara, of which wanaonekana kambe kama hawana shukrani ama hawana hisani. Na hii mostly pia inasababishwa na maagent, some of agents from Kenya, wengi wao wanadanganya watu in a way that tunaambiwa unaenda lipwa mshahara 2,000, lakini ukifika kule ni mshahara 1,200, 1,500. Unapata sasa unaanza kucomplain kwa sababu sio zile pesa ambazo ulitoka Kenya ambazo huko unajua utakuja ulipwe. So some of these reasons they understandable, but some of them like hivi visa na visanga, vitu kama kupigana, kuuana, kukunywa pombe, kukemboi bila sababu, uongo wa maagent. Ukiangalia story ya vacation, kama mtu anaenda hasemi anaenda, alafu baadaye mwisho wa siku demonstration. Hizi some of these reasons ni reasons zingine za kijinga ambazo they are very avoidable na mtu yoyote yule, but kucomplain about the salaries, hii pia mimi nitasifia kwa sababu pia mi there's a time as well nishai complain regarding salary. So I think there's no way for me to say that we need to change because it is what it is. Tayari ile picha imekuwa damaged. Kama tunavyojua watu wengi sana au Waarabu wengi sana walikuwa wanapenda kuchukua Wakenya, especially let me talk about security jobs. Security jobs, kuna wale ambao walikuwa wafanya kazi zamani, zama zetu hizo, kabla nchi za Uarabuni hazijajulikana vizuri sana vile, na wakati huo ndio kuna pesa nyingi sana Uarabuni, in the way that wazee wetu especially kutoka Mombasa, they used to make a lot of money with kazi za kawaida tu. So unapata wali make image, yani image nzuri, yani picha nzuri ya kwamba Kenyans are very good ama Wakenya ni wazuri sana kufanya kazi Uarabuni. Ndio unapata wale waliotokea hizo picha nzuri wakatufanya mpaka sisi pia tukapata hizo chances kuandikwa kazi. Sasa sisi tulivyoandikwa kazi tunaharibu ile picha in a way that vile vizazi vinavyokuja tunaviharibia picha in a way that hawatapata ile chance ya hao kuandika kazi. Instead sasa Waarabu wanaanza kuangalia nini, another option, wanaenda zao Uganda. It's better for them to take people from Uganda rather than taking people from Kenya. Na hiyo ndo iko na huo ndo ujumbe ambao nimekuletea ili tuanze kujitathmini, tujue kule ambako tumekosea. Kitumbua kimeingia mchanga hakiliki tena. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.